Halo Alma.
Mambo Bahati?
Safi, mzima wewe?
Mzima za likizo?
Nzuri tu, sijui wewe.
Mi nashukuru Mungu kwa kweli.
Haya, tupe stori za mjini huko Tanzania.
Sisi huku tupo na jiji letu tunapambana na joto letu tu.
Sawa Alma, mimi sina usemi.
Eti Bahati je yupo huko?
Yupo, nikupe uongee naye?
Hapana, hapana, asante.
Hayupo mbali.
Amna, asante, nilikuwa nakusalimia tu, siku njema.
Sawa Alma, siku njema na kwako pia. Mbona unaniangalia?
Tatizo na wewe umeongea naye kibabe sana, si ungeongea naye kirafiki tu kama mnavyoongeaga?
Ili iweje na wakati muda wote alikuwa ananiongopea.
Si ili umuulize kwa nini ananiulizia?
Atajua mwenyewe, kwanza nani kamwambia?
Itakuwa Frenki huyo, hakuna mwingine.
Kumbe na yeye ni mbea.
Unaona, Alma kanitafuta na mimi kwa message.
Anasemaje?
Kanitumia picha inayoonyesha nikiwa nimekaa na wewe pale bustani.
Picha
Ndiyo picha, itakuwa ni Frenki tu, hakuna mtu mwingine.
hii ni ile siku tupo bustani Frenki akaja kutusalimia.
Haswa ndio yeye.
Sikujua kama Frenki ana tabia mbaya hivi.
Lakini hakuna chochote cha kuficha, ni kweli nipo kwenu na kweli nipo na wewe. Na hakuna chochote kinachoendelea kati yetu kibaya, kwa nini nifiche?
Tuachane na hayo, kesho tuondoke na gari ya saa ngapi?
Gari ya mchana ndio itakuwa nzuri Bahati.
Uvivu wa kuamka huo.
Ni kweli, wala hata sio uongo. Unadhani kuamka asubuhi ni kazi rahisi na ili baridi huku milimani kwenu?
Baridi na kushika miguu usiamke kitandani kwani?
Hamna, hebu tuachane na hayo.
Masaa yanakimbia, jana tu tulikuwa Morogoro.
Leo tupo wote Dar es Salaam Bahati. Vipi tena?
Nimechoka eti.
Oh, pole.
Asante.
Sasa Bahati, itabidi twende kwanza kwangu nikachukue gari alafu ndio twende hosteli kwenu, au unasemaje?
Sawa tu vyovyote.
Basi ngoja tuchukue Uber.
Sawa, ila nikifika kwako nitaoga kwanza ndo niende hostel kule mimi nina uhakika hapana mfanya usafi kutakuwa kuchafu.
Ni wewe tu, hata ukitaka kulala sawa, haina shida.
Wewe Jairus, mbona kusafi kama hujasafiri?
Kuna mtu anafanya usafi kila siku.
Aa, sababu hata vumbi silioni.
Nilishamtaarifu toka juzi kwamba tunarudi, hivyo akaja kupafanyia usafi. Sasa ngoja nikachukue chakula, nikuletee nini?
Chipsi zege mimi nataka.
Sawa, wewe hapa sio mgeni, hivyo unaweza ukaendelea na mambo mengine.
Sina uhakika kama nitajua vitu vyote viko wapi.
Wewe tafuta tu.
Sawa.
Ndani ya dakika 10 nitakuwa nimesharudi.
Ah! Huku kuna vitu expensive, ile siku sikupaangalia vizuri. Sitamani kusikia chochote kuhusu nyumbani kwa sasa. Oh, samahani, sikujua umerudi.
Usijali, hauko uchi.
Poa.
Hivi Bahati, unajua kuwa una figa nzuri sana?
Sijui kuhusu hilo, naomba nikae. Sasa tunaweza kula.
Ndiyo, chakula kipo tayari, nishaweka mezani.
Hapana, hatuwezi kula mezani watu wawili. Tukilia hapa kwenye sofa nitakuwa navunja sheria.
Vyovyote unavyotaka madam, siwezi kusema hapana kwa mtoto mzuri kama wewe.
Sawa, ngoja nilete.
Asante. Mbona kama umekosa raha, nini shida?
Hamna hata.
Au unanionea aibu kwa vile nilikuona na taulo?
Hapana, hata sio hivyo.
Don't be shy bwana, we ni mzuri, huna cha kukutia aibu.
Jairus, tule unipeleke hostel. Mi nipo tayari Jairus.
Hivi kweli Bahati uko serious kabisa unaondoka?
Ndiyo, siwezi kukaa hapa ukalala kwenye kochi kwa ajili yangu.
We, nani alale kwenye kochi? Tunalala wote kitandani kabisa.
Siwezi, nipeleke hostel.
Bahati, nionee huruma mwenzio, tulale wote leo. Si tunalala tu kama tulivyofanya kwenu, hatufanyi chochote.
Siwezi, nipeleke hostel.
Sawa mama.
Kianzio zuri tu, yeah. Tabia heshima ndiyo tu, yeah. Hadi kwa masista tu, yeah. Nabaki tu kusema shikara kwa kuanzia uzuri tu, shikara kwa tabia heshima ndiyo tu, shikara kwa hadi kwa masista tu, yeah. Nabaki tu kusema shikara kwa.
Okay Bahati, ingia kwanza ndani ukaone mazingira ndo ufanye maamuzi ya kubaki.
Hapana, nitabaki tu huku, hamna haja kukuchelewesha.
Sawa, ikitokea ukabadili maamuzi nipo utanitafuta.
Sawa, kesho uje unichukue tukatembee.
Nitakuja saa 4.
Poa.
Poa, usiku mwema.
Chumba kizima niko mwenyewe, sijui nihamie kule kwa kina Esther, ila hapana. Kuna vumbi au nimpigie tu Jairus anichukue? Hapana, lakini kwa vile alivyokuwa ananiangalia kinaweza kutokea chochote, ingawa nampenda ila siko tayari. Ngoja nivumilie leo kwanza nione hali ikoje.
Mbona una mafua hivyo?
Vumbi.
Sasa unaona ubishi wako, jana si ungekubali tu kulala kwangu kwani yangetokea yote haya?
Naomba unipeleke famasi yoyote ya karibu nikachukue dawa.
Sawa, sasa hapa kwa hali hii kuna kutembea kweli?
Nasikia homa, ni vyema ukanipeleka kulala tu kwako.
Kachukue tu begi kabisa sababu sitokurudisha huku tena.
Sawa.
Joto linazidi kuwa kali, twende hospitali.
Ni mafua tu.
Hapana Bahati, twende tukapime tujue unaumwa nini.
Nitafutie dawa za mafua na panado na jagi la maji niweke hapa, we kalale zako.
Siwezi kukuacha ulale mbali na mimi kwa hii hali uliyokuwa nayo.
Kalale bwana, mi nitakuwa sawa.
Hapana, ngoja nikakutengenezee lemonade, labda itasaidia.
Jairus, sijisikii kula.
Sio kula, ni kunywa.
Sawa, utanikuta kitandani.
Poa, usilale lakini. Jitahidi umalize hiyo glass.
Chungu tatizo.
Sio chungu, ila mdomo wako ndio mchungu. Ngoja nikabadili nguo nije tulale.
Sawa, naomba unijie na sweta.
Bado unasikia baridi na nguo zote hizo?
Ndiyo.
Bahati, twende hospitali, mimi naogopa ujue.
Nitakuwa sawa bwana.
Sawa bwana, wewe mwenyewe ndio unajua unavyojisikia. Haya, lala vizuri nipande kitandani. We, mbona kuna joto hivi? Panaungua.
Ni joto langu.
Samahani, naomba nikupime joto. Bahati, hili joto sio la kawaida. Seli za mwili zitakufa. Amka twende hospitali.
Hospitali siendi, nitakuwa sawa.
We kila saa unasema utakuwa sawa wakati joto lipo juu hivi.
Jairus, zipe muda dawa zifanye kazi.
Hapana, si kwa joto hili.
Litashuka.
Okay, tufanye hivi. Kama hutaki kwenda hospitali, naomba nikufanyie sponging ili joto lishuke, kwa sababu hata wewe unajua madhara ya hili joto, ila tu unakuwa mbishi.
Hapo sasa umeongea.
Nimekuomba sababu itakugharimu kupunguza hizo nguo.
Ah, ngoja basi nikaoge.
Huna nguvu rafiki yangu, acha ubishi. Chagua moja, twende hospitali au nikufanyie sponging.
Sawa, nifanyie hiyo sponging, naomba kanga kwenye begi langu.
Okay, naenda kuleta maji na kitambaa. Watu huko wodini mnaona wenzenu uchi kila siku, ila nyie kupunguza nguo mnaona shida. Oho, Bahati, ngoja nikufanyie haraka haraka, utakuwa sawa. I'm sorry, itabidi nikuvue na hii kanga. Natumaini umevaa tight. Mungu wangu, we ni mzuri.